Ungwana.
Ni kweli.
Samahani, nataka niulize, kwa nini siku ile shabiki wa Simba mmemchania jezi yake na kumpiga? Mlikuwa mnamaanisha nini?
Ni watu wachache wasiojua nini maana mpira.
Watu wachache.
Na maana uongozi wa Yanga
Hivi hebu chukulia mfano sisi sasa hivi mimi ndo nimekuleta hapa. Chukulia sisi mashabiki wa hapa tungekuchania jezi, tungekupiga, ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya.
Ungejisikia vibaya. Na kuomba waambie mashabiki wa Yanga wenzako kitendo cha mpira kikoje kwenye uwanjani. Waambie live hapo. Waambie.
Uongozi ushatoa tamko, ushaandika barua, kila mwana Yanga ameshalipokea hilo swala.
Na wewe unapotoa lako wanalifikia linawakuta. Waambie kwamba mchezo ni sehemu ya burudani. Unapokuja uwanjani furahia kile mpira, sio kwa ajili ya vita.
Ni kweli.
Mpira ni furaha, mpira ni amani. Ila usichukulie mpira kama vile vita. Wewe tumekuja na wewe hapa, kuna mtu kakupiga? Kuna mtu kakuvuruga? Kuna mtu kakuchania jezi yako? Si tunakuita uto? Si tutakuita uto?
Ni kweli.
Kwani umevunjika sehemu gani? Waambie wajifunze mpira ni amani.
Uto polo.